Nyahururu oye! Nyahururu oye! Sikizeni bwana, ati wale majamaa wanashindana na mimi, ati ile kazi kubwa wamefanya ati ni kunitafutia jina ati Kasongo. Hiyo ndio kazi kubwa wamefanya. Barabara hawajui, sitima hawajui, affordable housing hawana mpango, mambo ya afya hawana mpango. Yao ni fitina, yao ni ukabila, yao ni chuki, yao ni matusi. Lakini mimi nawaambia hawa Wakenya wako na akili. Mimi nawauliza watu wa Nyahururu, saa ile mnachagua kiongozi, si nyinyi ndio mnachagua MCA? Si mnachagua mbunge? Si mnachagua senator? Si mnachagua governor? Si mnachagua rais? Saa ile mnachagua kiongozi, mnachagua kwa sura ama kwa kazi? Kwa fitina ama kwa kazi? Kwa matusi ama kwa kazi? Si mnachagua kila mtu na kazi yake? Wale jamaa wengine, mimi nawauliza nyinyi watu wa Nyahururu, wale jamaa wengine, mumeona mpango yao? Mumeona ajenda yao? Mumeona sera yao? Mumeona mpango yao? Wale majamaa, wacha niwaambie watu wa Nyahururu, wale watu wako chini sana. Mpango hawana, ajenda hawana, sera hawana, taratibu, hata akili. Sasa hiyo ni maana gani bana? Wale watu wako down sana, wako chini. Mimi nataka niwaulize, kama wangekuwa wana kazi, si wangekuwa wametuambia kazi yao ni gani? Na watakuja hapa, hakuna kitu watawaambia. Hawajui kupanga barabara, hawajui kupanga affordable housing, hawajui kupanga kilimo. Watakuja waambie Kasongo one term must go, finish. Sasa hiyo Kasongo one term must go inaweza kubadilisha maisha yako wewe muungwana? Ah, wacheni bwana, wasitubebe ufala. Watuambie ajenda yao, watuambie mpango yao. Na watu wa Nyahururu, mimi nasimama hapa na miguu miwili kuwaambia msikubali watu ambao hawana mpango, hawana ajenda, hawana sera kutuletea matusi, kutuletea ukabila, kutuletea chuki na kuharibu nchi yetu. Tunataka tusonge mbele kwa sababu umoja ni nguvu, na tukishirikiana sisi wote Kenya itabadilika. Na mimi sina taswishi ya kwamba tukiendelea na kujenga mabarabara na kufanya affordable housing na kushikilia mambo ya SHA, Kenya yetu hii itabadilika na tutakuwa na nchi ambayo sisi wote tutajivunia. Nyahururu oye! Hebu nione watu wa Nyahururu wanasema tuendelee, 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 tuendelee. Basi mimi niko hapa na viongozi wengi. Mimi nimekuja kufanya inspection ya ile affordable housing hapa.